Mimi nina tatizo na mume wangu. Imefika hatua mume wangu harudi nyumbani, inaweza ikafika hata wiki. Tunagombana na mume wangu, hatuelewani. Kwa kifupi, ndani hakuna maelewano kwa sababu ya kikoba. Mume wangu mimi hataki nicheze vikoba. Sasa mimi sitaki kuivunja ndoa yangu kwa sababu mume wangu Mkojani nampenda sana sana. Ndio maana nimekuja hapa mnisaidie ndugu zangu. Hicho kidogo nilichokichangia kwenu nilikuwa naomba mnipatie ili mimi niachane na haya mambo ya vikoba kwa sababu ndoa yangu itavunjika, nawaomba.
Kwa hiyo haiwezekani kabla hata mwenyekiti kuongea.
Hiyo hapana. Sasa tunawezaje kumpa hela yake ya
Bwana mkubwa, mimi naona hiyo utata.
Itaingia lini kama vikoba Haipo, haijawahi kutokea.
Wajumbe wenzangu, vikoba vyetu
Hifadhi kidogo kidogo upate kikubwa.
Hivyo ndo nilivyokuwa nataka. Sikilizeni ndugu wajumbe, eh? Sio tunakaa tunalalamika tu, huyu anamlalamikia huyu, huyu anamlalamikia huyu, itakuwa haina faida. Hapa kinachotakiwa tumshauri mwenzetu, eh? Kila mtu atoe ushauri wake ambao utakaomsaidia hata kwenye ndoa yake. Sisi hapa hatutaki kubomoa, sisi tunataka kujenga, na hatutaki kumtoa, tunataka tuwe naye, eh? Kwa hiyo hapa tunaanza na mmoja mmoja, sawa? Ndugu Chumvi Nyingi, karibu.
Mimi nashukuru sana kwanza kwa kunipa nafasi hii mwenyekiti. Yaani sawa sawa na upele umempa mkunaji. Na kama mtoa kishuzi kidogodogo basi umempa mbaazi au kunde. Ushaelewa vizuri? Dada, mpiganaji mzuri ni yule asiyodharau silaha yake. Maana uwanja wa vita si wala wala kicheko dadangu. Nataka kunielewa hilo. Umeelewa vizuri? Wewe ni mpambanaji mpaka umeingia katika chama chetu sisi hapa cha vikoba, maanake umesema unakuja kupambana kutokana na maisha jinsi yalivyo. Tukasema tunaweka kidogo kidogo ili uje kuwa na kikubwa. Labda tu nikupe historia moja inayomhusu huyu bibi unayemwona hapa. Huyu bibi huyu mumewe hakuna mtu asiyejua kama ni mjeda. Mumewe ni mwanajeshi. Umeelewa vizuri? Huyu namzungumzia bibi Kauye, huyu mnazungumzia hapa ni mwenyekiti wetu. Tena huyo mzee wake, huyo mumewe huyu alikuwa hapendi hata mara moja huyu bibie kujiunganisha na vikoba.
Kweli
Alikuwa anapigwa mimbata, anapigwa mikofi huyu, anapigwa mifuti kama mtoto wa kiume. Inafikia kipindi anaburuzwa huyu kama vile kalala mnazi mpaka kwenye banda la chipsi. Kuna siku kwa macho yangu mwenyewe, umeelewa vizuri, nashuhudia namuona bibi Kauye kaingizwa kwenye karai la chipsi. Kaingizwa kwenye karai la chipsi, mimi nikaenda nikamvuta nikamsaidia kwenye maisha yake. Wakati namsaidia tena kichomsaidia mpaka sasa hivi huoni kovu kwa sababu hatumii Kalolite. Light kama angekuwa anatumia Kalolite sasa hivi mikovu kibao. Na saa nyingine hata alipokuwa ameungua asingeweza kupona hiyo sehemu. Si umeelewa vizuri? Lakini alipambana mpaka leo hii amekuja kuwa mwenyekiti wa vikoba. Kasimama yeye kama yeye, kapambania maisha yake. Hata unaposikia mpambanaji hawezi kuwa wawili, kuna kuwaga mmoja tu. Mmoja anapambana, wengine wanafuata. Mfano mfupi kama mheshimiwa huyu nani rais wetu wa kwanza Tanzania, Julius Kambarage Nyerere, alipambana, alikubali kufa yeye kwa sababu ya nchi yake. Na ndio maana unakuta nchi yenyewe ya Tanzania imekuja kupata uhuru. Yeye alisema na kusudio langu kubwa uhuru upatikane Tanzania. Sasa wewe nani unashindwa kusimamia sehemu yako ya vikoba? Labda niseme kitu kimoja. Huyo mumeo bado hajapata elimu, hajapata elimu ya vikoba.
haswa.
Mimi mwenyewe nataka nimpe elimu taratibu kwa sababu namfahamu, ni swaiba yangu, na uwezo wa kuweza kukaa naye chini kumwambia bwana, vikoba kuna 1 2 3 4 5 6. Utakapovunja kikoba unaweza kununua hata pikipiki. Pikipiki utakaponunua unamweka kijana wako afanya kazi, anakuletea hesabu kwa wiki shilingi 45,000. Umekosa kitu gani? Yeye anataka wewe sasa, unataka mnunue sare, mkacheze shughuli kama sio kuweka hela kwenye vikoba. Mimi nitajitahidi, nitapambana naye na nitampa elimu ya vikoba na atanielewa. Haunyi malionaje jamani?
Sawa.
Bana jipigia mwenyewe. Nataka mpige sawa.
Yaani hapo mimi ndo maana nimempa kipaumbele. Mimi Chumvi namwamini katika usemaji. Mamkojani, pambana. Mwanamke inatakiwa upambane. Kwa dunia yetu ya sasa hivi hayupo mwanamke aliyojibweteka nyuma, hakuna. Pambana. Unaniona mimi? Eh? Mimi nilikuwa na matatizo chungu mzima katika maisha yangu ya ndoa, lakini nimepigania mpaka nimeanzisha kikoba. Si hiki kinaendelea bwana? Eh? Vikoba vyetu
Hifadhi kidogo kidogo upate kikubwa.
Ehe, mweka hazina.
Ndio.
Una lolote la kuongezea hapo?
Mama Chumvi kamaliza.
Chumvi kamaliza kila kitu. Yaani kwa kifupi I'm already sacrifice. Kwa sababu mazungumzo yake yote nimeshiba. Kwa sina la zaidi, si neno mimi.
Eh?
Kamaliza.
Chumvi nyingi. Twende kwenye songi baba.
Umekiona wewe kikoba chetu siye.
Umekiona baba kikoba chetu.
Aya, umekiona bwana kikoba chetu sisi.
Tumekiona kikoba chetu.
Aya basi mwele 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 umekiona bwana kikoba chetu sisi.
Tumekiona kikoba chetu
sisi. Aya, umekiona bwana kikoba chetu sisi.
Tumekiona kikoba chetu sisi.
Umekiona wewe kikoba chetu sisi.
Tumekiona kikoba chetu sisi.
Unajua hakuna kitu kibaya mpenzi wangu kama mtu akakaa na jambo alafu lile jambo likawa linamnyima raha, alafu hataki kumwambia mwenza wake. Toka usiku nakuuliza mwenzangu, na jambo gani linalokutatiza? Umekaa kimya, hunisemeshe, huniongeleshi, huniulizi kitu chochote. Usununu usununu tu, nikitoka umenuna, nikirudi umenuna. Ndio maisha gani hayo? Kodi hatudaiwi, hakuna changamoto yoyote, vyakula vipo ndani. Shida ni nini mpenzi wangu?
Hivi nikuulize swali mpenzi wangu.
Niulize maswali na muda leo. Sitaki kuuliza swali moja moja. Uliza maswali nikujibu.
Hivi Mkojani unanipenda kweli mpenzi wangu?
Labda sasa nijichole tatu. Mtafute wale wachora matatu, nijichore tatu hapa ya jina lako, ili siku tukiachana mbele niongezee nkone. Ninakuwa yule mwimba kwaya upendo nkone.
Sasa kama unanipenda tutaishi hivi mpaka lini? Na mimi nataka kuheshimika. Nikipita mtaani niitwe mke wa mtu. Sitaki kuitwa kimada. Hakuna mwanamke yoyote ambaye anahitaji kuishi maisha tunayoishi. Mimi naitwa kimada. Nataka nipewe jina halali. Kifupi nataka tuoane.
Na mimi nataka kunioa. Utaniweza? Mkuu wetu oane. Maana kuoana ni kwamba wewe unanitolea mahari na mimi nakutolea mahari. Hapo ndo tunakuwa tumeoana. Sema na mimi nataka unioe.
Nataka unioe.
Sasa mbona swala dogo hilo? Si ilikuwa ni swala la kusema? Mimi mwenyewe pia maswala haya ya uzinifu siyapendi. Mungu kashatukataza mambo ya kuzini. Malengo yangu ilikuwa ni lazima nioe mke wa pili, kwa sababu nimegundua moyo wangu unapata faraja ninapokuja kwako. Moyo wangu unatulia. Kule nyumbani ni heka heka tu. Anyway, siku mbili hizi kama unavyojua tumetoka kupambana na kodi, tumenunua vyakula na mambo mengine ya shopping. Mie pesa sina. Lakini pesa iko sehemu. Nimepata fununu kwamba mke wangu anataka kuvunja vikoba. Wana hela nyingi.
Sasa vikoba ni vya mkeo na anayevunja ni mkeo. Wewe hizo pesa utazipata pata vipi?
Wewe tulia. Jambo hilo ni langu mie. Niachie mie. Najua hiyo pesa nitaipata pata vipi. Tafuta kungwi kwa ajili ya kukusinga. Tafuta wale watu wanaohusiana na masuala ya kumweka mtu ndani. Alafu niandalie bajeti yako nitumie kwenye message leo hii. Niambie shughuli nzima, mahari yako bei gani, na vitu vya sherehe vitagharimu bei gani, kukodisha lile gauni la harusi bei gani, mambo ya wigi la harusi bei gani. Alafu niambie hiyo bajeti, hiyo pesa napata pataje? Wewe sio kazi yako. Nitumie hiyo message. Naitaka leo, sawa?
Basi sawa.
Mke wangu.
Nakusikiliza.
Leo niko tofauti kidogo. Nataka tuzungumze vizuri kwa kituo, tuelewane. Unajua mwanadamu anavyoishi katika ndoa lazima kuna migogoro ya hapa na pale. Hata wazazi wetu walituambia siku ya harusi, hata barabarani magari yanagongana, sembusemia na wewe. Lazima ifike hatua tunapishana, lakini kwa mwanaume mwerevu anajua wapi alipokosea. Pale alipopakosea anakuja kupasafisha ili aweze kudumu katika ndoa yake. Mke wangu, kusema kweli, naomba nichukue nafasi hii kukuomba msamaha kwa maisha yote tuliyoishi. Nimekukosea sana, nimekupiga bila sababu. Lakini yote kwa yote ni sababu ya ujinga wangu, kwa sababu jambo ulilokuwa unalifanya ni jambo zuri. Haya mambo ya vikoba nimepewa elimu, ni mambo mazuri na yanawainua watu kimaisha. Mke na mume wakishirikiana kucheza vikoba, mnatoboa kinoma noma. I see. Mke wangu, na kuunga mkono kuanzia sasa hivi katika masuala yako ya vikoba.
Mume wangu, uniunge mkono mimi kwa sababu ya vikoba? Siamini.
Kuanzia hivi tunavyozungumza from now, na mie kuna vikoba nimo, na nitakusapoti mke wangu bega kwa bega kwa hali na mali na ushauri.
Yaani mume wangu unisapoti mimi kwenye vikoba mpaka ufike hatua ya kunisindikiza kwenye vikoba?
Kabisa 100%.
Hivi ni wewe nayekujua au ni nani?
Ni mimi ndimi. Tazama mikono yangu, ama hakika ni mimi. Tazama na viungo vyangu vya mwili.
Yamekukuta yapi mpaka ubadilike hivyo?
Majarida mbalimbali nimekuwa nikifuatilia katika masuala ya magazeti, nimekuwa nikifuatilia katika masuala tofauti tofauti, na ndipo hapo nikagundua kwamba mimi nilikuwa napishana na ukweli. Unafikiria hata Mheshimiwa Rais apate bahati ya kuniona kwamba mimi nakupinga, eh? Hata huu umoja wa wanawake Tanzania, UWT, Umoja wa Wanawake Tanzania, siwezi kuwa against nao, lazima ni sapoti harakati za mwanamke. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunasema vikoba oye!
Sasa kauli mbiu ya kwetu sisi kwenye vikoba hatusemi oye. Tunasema hivi, weka kidogo kidogo upate kikubwa.
Ndo kauli mbiu
Kauli mbiu ya kule ndo hiyo.
nzuri kweli, ina maana.
Hebu iseme nikusikie.
Weka kidogo kidogo upate kingi.
Hebu tuseme yote, weka kidogo kidogo pate kikubwa.
Weka kidogo kidogo upate kingi. Yaani jambo nimeliingilia kati sasa. Vikoba kama vikoba. Vikoba raha.
Yaani mume wangu hapo tu.
Jamani. Sasa mke wangu, nilikuwa nina wazo, kwa nini usiuze kile kitanda na godoro tukaenda kuweka kidogo kidogo?
Mume wangu, basi unafanya biashara, unapata pesa. Kile kitanda kiache, wewe endelea na biashara zako, tutapata pesa, Mungu atatujalia. Ila sasa pesa ukipata, huwa unanikabidhi mimi, napeleka kwenye vikoba.
Inshallah. Inshallah.
Mume wangu, nakupenda sana.
Me too.
Makubwa kabadilika.
Makubwa. Hey, kabadilika tena, kabadilika hasa. Sio yule mume wangu mnayemjua nyie wa zamani.
Mashallah.
Acha. Imefika hatua mpaka nikitaka kwenda kwenye kikoba ananisindikiza. Sema namwambiaga, mume wangu usifike mpaka kule, maana sinajua mimi nina wivu. Alafu pesa ya wiki ijayo, mwezi ujao, anauliza mke wangu vipi kikoba leo? Napewa leo. Yaani sasa hivi kila kitu kinaenda hivi. Hey, acha.
We, hebu acha kujiongopea, acha kutujaza.
Acha. Ha.
Acha kutujaza shoga. Mkojani huyu huyu ninayemjua mimi, aliyekuwa ndimu kachachuka chachu.
Nakwambia sasa hivi karudi kawa chungwa, tena chungwa lenye raza.
Shoga ukija pale mume wangu, oh shemeji, unalia machozi haya. Kila ukija mama chozi inakutoka.
Machozi.
Bibi wewe shukuru Mungu. Bwana kama kaamua kujirudi kuja kwenye vikoba ni jambo la heri. Maana watu wengi wanalilia hiyo nafasi. Waume zao wasapoti lakini haijai kutokea. Mimi mwenyewe nafurahia kwa sababu mume wangu ananisupport, najua raha ya kusapotiwa shoga yangu. Kwa wewe pambania hapo hapo. Nilikwambiaga tulia kama moja. Umeona matokeo yake? Ukutakiwa kufanya hasira, hasira mbaya. Utulivu umekufanya mpaka karudi bwana. Hongera yako shoga yangu.
Asante kwa ushauri.
Ndio maana sasa hivi nakuona mama mambo moto. Nakwambia kisura kimenyeregea. Kumbe mama.
Mwenyekiti.
Yaani mimi nilikuwa natamani uje naye kabisa kule kwenye kikoba. Ungefika naye nimuone, na shauku ya kumuona, maana mume wako si mchezo. Katuchemsha, katupika, sio peke yako ujue katukoroga. Kama kafikia hivyo na mimi nashukuru kwa kweli. Tena nashukuru sana. Najua kikoba chetu sasa hivi kitazidi kukua. Bedui kakubali, mambo mazuri. Tuachane na hayo. Kwanza nataka niwaambie wanangu, wajumbe wenzangu. Hivi kuna kitu chenye mafanikio kwa kipata tu kirahisi rahisi?
Hakuna kitu. Hakuna.
Huwezi kukipata kwa sababu lazima upitie misukosuko. Lazima uwekewe vipingamizi kwa ajili ya nini? Ukate tamaa. Lakini kama mwenyewe ukiwa una moyo na unapambana na kila kitu unania nacho, huwezi kushindwa. Aswa mimi mwenyewe mfano hai. Mimi wakati naanzisha hichi kikoba, Nilipata mateso ndani mpaka nje. Mimi hakunielewa mume wangu hata kidogo. Hao watu nakwambia nilikuwa na waingiza ingiza hao na washawishi shawishi hao. Mama mani ambiwe tapeli. Sasa hivi maisha yamemshinda, mwanamume wake sijui huko labda jeshi huko tena hela hawapati, ndio maana sasa hivi anaanza kututapeli sasa mtaani, mara sijui bibi mkubwa sijui nini. Maneno mama hivi chungu. Lakini mama nilipiga debe miewe mpaka likapigika. Si mnajua sasa hivi kikoba chetu kilivyokuwa na watu wengi, na anakwambia kila siku mtu kwenye nia pana njia. Alafu Waswahili wanasema ishi katika unachokiamini utafanikiwa.
Haswa.
Kauli mbiu yetu
Weka kidogo kidogo upate kikubwa.
Weka kidogo kidogo upate kikubwa.
Nzuri.
Ah, mashemeji hao.
Ah. Ah, shemeji. Kumbe bado upo.
Nipo.
Hatuonani.
Nipo.
Unatoka wapi unakwenda wapi?
Mimi natokea nyumbani naelekea gengeni.
Ah, unaonekana.
Unaenda gengeni shemeji, unataka kikapu?
Ah, nitapata huko huko.
Wacha we.
Alafu kikapu mambo ya zamani kwenda sokoni mpaka na kikapu. Kwa muda mwingine unaweza kununua bidhaa ukatia hata mifukoni huko.
Sasa ana mifuko anaweka wapi?
Ah.
Mifuko anaweka wapi baba?
Kuna mifuko yao ya nini ya VIP anasema kuna utajiju zile zina mifuko ya zipu eh.
Ah, una Shemeji bwana, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana, umependeza. Na the way ulivyopendeza shemeji, no one like jamaa. Jamaa ndo anahudumia. Asifiwe sana. Asifiwe bwana mkubwa, asifiwe kwa kubwa, kwa herufi kubwa.
Asanteni sana.
Na the way ulivyopendeza hivyo, unaonekana na mtu mmoja hivyo wa Marekani anaitwa Cynthia Rothrock. Umefanana naye. You are very complicated.
We. Sense ya Loki ndio alicheza kwenye movie ya nini ile nini no nini no
No, no nani, no, no, hiyo hiyo.
no trick na surrender. Acha uongo wewe. Acha kumdanganya mwenzio. Huyu ni shemeji, hatakiwi kuongopewa bwana, umeelewa?
Sio kwamba namwongopea. Mimi sinamfananishia tu. Kwani nimekuwa